Kadiri Mungu anavyojaribu kujifunua kwa ukali, kwa njaa na kwa mapigo, unaona kizazi kilichoko hakistuki wala kutetemeka. Shida sio kile kizazi kilichopo. Angalia Biblia inavyosema, hicho kizazi kinachotakiwa kurudishwa, maana kiko juu ya nchi. Biblia inakionyesha kupotea kwao hakukuanzia eneo walilopo. Kupotea kwao kumeanzia eneo walilopita. Watu hawajanielewa ninachokisema. Ili uelewe kwamba tendo la ndoa linapitisha kitu gani, ili wewe watu unajua watu wanaenda wanamuomba Mungu, Mungu naomba mtoto. Ni kweli Mungu ndiye mtoa watoto, lakini hatoi hivi hivi. Alikuwa ananifundisha leo Roho Mtakatifu wakati ananifundisha hili kwamba peleka hili, alikuwa ananifundisha akaniambia imepelekea watu wake funga kwanza matumbo yao mpaka wajue hiki kitu, watakapojua ndipo watengeneze, ndipo matumbo yafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi sana wamejiuliza maswali na wengine wanajaribu kutafuta kuhusu somo la jana, na watu wengi sana wamenipigia simu, wengine wananitumia ujumbe kuhusu somo la jana. Sasa leo tuko kwenye jambo la pili kutoka hapo, lakini kumbuka huu ni mwendelezo wa somo tangu siku tulipoanza. Sasa ndani yake lina vipengele hadi vipengele. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka tumeanzia Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni bisha hodi. Tumeanzia mwanadamu alivyoondolewa uwezo wa kusikia, ndo tumeanzia kule, namna ambavyo tumepita mahali ambapo kwamba huwezi kuomba. Yesu hakumaanisha uombe hivyo unavyoomba. Huko kote tumepita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vinafunuliwa vipengele hadi vipengele. Bwana Yesu asifiwe. Ili ujue kwa nini upo duniani. Lazima ujue upo kwa ajili ya kazi gani, kwa sababu kama wanadamu hawatajua wapo kwa ajili ya kazi gani au kwa ajili ya mpango upi, wataishi kiholela na watamtumikia Mungu kiholela bila kujua mambo ya utaratibu Mungu aliyoyaweka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uharibifu wa mtu ulianzia eneo ambalo hajawahi kuzaliwa. Ndio uharibifu wa mtu ulikoanzia. Nasema hivi, uharibifu wa mtu kabla hajazaliwa.
Sababu tumeona jinsi Roho alivyotufunulia hali za watu za kiroho, namna ambavyo zilivyo, na watu wengi sana wanajaribu kumtafuta Mungu kwa kila namna na kila elimu na kila mafunuo, lakini hawamfikii. Wanajaribu kutaka kumfikia lakini hawamfikii. Kwa hiyo kama hawamfikii, uwe na uhakika hata kuomba kwetu ni kugumu, ni kugumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uasi umeanzia kwenye kuzaliwa, kabla hawajazaliwa. Jana nimetangaza kitabu hiki. Kitabu hiki ndo kina kiini cha hili somo. Kitabu hiki kama unavyokiona na namna kinavyosomeka, nadhani umeona kinavyosomeka. Kuna msalaba, kuna mwanamke mwenye ujauzito na upinde wa mvua huko hapo. Kinauzwa shilingi 10,000. Kwa namshukuru Mungu kwa sababu watu wanataka sasa kujua hatima yao na Mungu. Kwa wengi wanatamani kukipata. Mimi niseme wewe ulioko Tanzania, nje ya Tanzania, kitabu hiki kinakufikia popote ulipo. Maana nimeona watu wengi wanaulizia, wengine wako nje ya Tanzania wanasema sasa nakipataje? Unakipata. Unakipata hiki kitabu. Hii ni volume 1. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama uharibifu unaanzia kula ambako walipo kabla hawajazaliwa, kwa hiyo inamaanisha Mungu anataka washughulikie hilo eneo. Kuliko eneo la mwilini. Nasema hivi, kama uharibifu wa mwanadamu unaanzia eneo kabla hajazaliwa, basi itakuwa taabu watu kujua namna ya matengenezo bila kusikia kwanza uharibifu ulianzia wapi, wakajikuta wameondolewa uwezo wa kumlingana Mungu wakiwa katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kama watu tunampenda Mungu, watu unajua wanampenda Mungu sana sana, na watu wanatumia gharama kubwa kutaka kumfikia Mungu na kumlingana kwa kila namna.
Sasa eneo lililoharibiwa ni eneo wanakopita kuja huku alikokusudia Mungu, ili wakiwa huku alikokusudia Mungu, Mungu aweze kuwajaza na kuwakirimia kilichomfanya awafanye wawe hilo eneo. Kwa hiyo sasa walilowekwa lile eneo halina kipaumbele sana kwa Mungu kuliko eneo wanalopita. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema halina kipaumbele sana, maanisha mfumo wa maisha ya kawaida, mfumo wa ulimwengu au katika ulimwengu huu. Ndio maana Yesu akasema, najua duniani mnayo ziki, lakini jipeni moyo. Kwa hiyo huku nje haimsumbui sana. Kinachomsumbua ni kule wanakopita kuja huku ulimwenguni. Huku ulimwenguni. Sasa wanakopita ndipo pana matatizo, na ndo pamerengwa, pamepata shambulizi, ili wakiwa huku ulimwenguni wasiwe na uwezo wa kustahimili yaliyoko ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Wasiwe na uwezo wa kustahimili ziki iliyoko ulimwenguni aliyosema Yesu, ili sasa wakiwa ulimwenguni, Yesu anapoachilia au anapoiruhusu ziki, washindwe kuichambua aina ya hiyo ziki imebeba kitu gani, kwa sababu si kila ziki inataka ikupitisha kwenye mateso. Kuna ziki nyingine inaruhusiwa ili kupitishe kwenye utimilifu. Unanisikia? Tutaenda huko baadaye. Si Warumi ndio inasema hivi. Au ngoja tuipitie haraka haraka tu. Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 inasema hivi: wala si hivyo tu, ila namfurahi katika ziki, katika ziki pia, mkijua kuwa ziki kazi yake ni kuleta saburi. Kwa hiyo kuna ziki ya watu wajipe moyo, halafu kuna ziki iliyobeba saburi. Sasa mimi siko huko leo, nataka nikuonyeshe tu kwamba niliko nakokwenda. Sasa kama eneo wanalopita lina matatizo, wanapaswa kulisimamia eneo wanalopita kuliko eneo lolote, Ili watakapopita hilo eneo wasije wakapitia udhaifu uliotegeshwa hilo eneo, wakakoswa uwezo wa kumfurahia Mungu wanakokwenda, na wakakoswa kumwelewa Mungu watakakwenda kuishi. Watu hawajanielewa. Ngoja nisome Zaburi ya 58. Jana nimesema hivi, jinsi tendo, unajua lugha watu, unajua sisi wana wa Mungu hasa sisi tuliokoka tunajifanya ni watakatifu sana, hata tunaposikia mambo ya tendo la ndoa. Wengine wanakwambia unajua ungeliwekea hekima fulani hivi, lile ni tendo la ndoa. Kuna maneno kwenye Biblia ukiyatamka watu wote wanafunika uso. Sasa tendo la ndoa sio dhambi kulitamka, maana ni tendo la ndoa. Ndio maana ushoga unatamkwa. Ukiwa madhabahuni unatamka ushoga. Kwani ushoga ni neno zuri? Ni neno baya. Sasa nikasema hivi, tendo la ndoa unapokuwa kitandani wewe na, kwa sababu kama Mungu hatafunua huku kumdakia hapa tulipo itakuwa kazi sana. Mimi nawaambia, nasema hivi, kama Mungu hatatupitisha huku kwanza, kwa sababu mfumo wote wa wamtafutao Mungu umeanzia kwenye ndoa. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hata uharibifu wa watu kumkosa Mungu umeanzia kwenye ndoa. Sasa ndio maana ndoa zina changamoto nzito. Sasa usije ukashangaa kwa nini ukasema kwa Malendeja ameamua kufundisha ndoa. Kwani ndoa ni ipi? Na neno ni lipi? Na injili ni ipi? Kwa sababu injili ndo ndoa, kama ulikuwa hujui. Yaani injili unayohubiriwa ni ndoa, kwa sababu wewe unayehubiriwa ni bibi harusi. Kwa hiyo unahubiriwa namna unavyopaswa kumfurahisha mume wako, anaitwa Yesu. Sasa sio ndoa hiyo. Sasa shida kinachoweza kuchanganya ni watu wanatenganisha swala la bibi harusi na mke aliyeolewa katika mwili. Wakasema bibi harusi wa Yesu, yani maana yake kanisa na Bwana Yesu sio ndoa, huo ni wokovu. Halafu ndoa ni kule kuoana, kuvikwa pete. Yaani kila injili unayofunuliwa kanisani kwako au na mtumishi yeyote anayehubiri, yeyote anakufundisha kuomba, namna ya kuishi, kufanya nini, hiyo ni ndoa. Kwa sababu wewe kanisa ni mke. Kwa hiyo kila unachofundishwa, unafundishwa namna ya kumhendo mmeo na namna ya kuishi naye. Anaitwa Yesu, aliyekuposa na kukuoa kupitia damu yake kwa njia ya msalaba, tukaitwa mabibi harusi. Maana yake ni mke, maana yake ni ndoa ile. Nadhani umenielewa vizuri, mwana wa Mungu. Sasa turudi huku sasa. Wakati huu tunazungumzia hiki kilichofunuliwa ili kuipata ndoa halisi anayoitafuta Yesu.
Ili wanandoa waitwao kanisa au bibi harusi aweze kufanikiwa namna ya kuishi kwenye ndoa ya kimaisha ya kiroho, ni lazima ndoa ya kwanza ya kimwili ifanikiwe na watu waelewe. Nasema hivi, ili Yesu alipate kanisa, kanisa linalopaswa kumwabudu, linalopaswa kunyakuliwa, linalopaswa kuishi maisha matakatifu, ili apate neno kanisa, lazima apate kitu kinachoitwa ndoa. Kwa nini? Maana kanisa analolitaka liombe, litembee, liishi anavyotaka, limetokana na hizi ndoa za mwilini. Sasa ndoa ni kipitishio cha kile Mungu anachokikusudia. Nasema hivi, ndoa hizi tulizo nazo hazikuletwa kwa hasara, zimeletwa kwa mpango. Yani mume na mke, yani mume, yani ukisema tu neno mume na neno mke, hawakuletwa kwa mpango wa hasara, waliletwa kwa mpango maalum ili wapitishe kitu kinachoitwa uzao. Ule uzao liwe kanisa au liwe taifa la Mungu au wawe wana wa Mungu. Ila kitakachozalisha hili kanisa ni ndoa ambayo ni mume na mke. Kwa hiyo hicho ndicho kipitishio. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo unapata taifa, hapo ndipo unapata waabuduo, hapo ndipo unapata wahubiri, hapo ndipo unapopata waimbaji, hapo ndipo penye kila kitu. Hapo sasa, hapo ndipo pameshambuliwa hapo. Kwa hiyo tulipokuja huku, tulikuja tayari tulishakwisha kushambuliwa, tayari tuna virusi, tuna virusi ambavyo virusi hivyo kila tukijaribu sasa kumwendea aliyetufanya tuwe hapa, anatuambia mmepungua. Kila mafunuo yanapojaribu kufunuliwa, anatuambia mnahitaji kunilingana. Watu wanajiuliza, kumlingana Mungu ndo nini? Kumlingana Mungu ndo nini? Kumbe kipitishio kilisha asirika. Kwa hiyo kila kinachopita hapo kimeasirika. Ndio maana jana nikakwambia hivi, tendo la ndoa ni ibada kamili, au nitumie lugha hii, tendo la ndoa ni uumbaji wa jambo linalopaswa kutokea. Tunaenda sawa sawa. Nimejaribu kutumia lugha hii ili uweze kunielewa ninakokwenda, uweze kuelewa ninachokifundisha. Ndiyo maana wakati huu Mungu ameachilia huu mlango ili watumishi wa Mungu walioko duniani na watu wote Mungu ameachilia majira haya na kuliachilia neno hili ili watu waijue kweli, kanisa la Mungu liwe wazi. Yaani tuseme hivi, liwe kwenye engo ambayo halitahangaika kumtafuta Mungu. Ndicho Yesu alichoniambia. Aliniambia hivi, kawaambie watu wangu kama watakupokea wakalipokea neno hili, nakwambia hivi, hutalia tena kwenye ndoa wala hutalia tena kwenye uzao wako. Hili neno. Na kama kwenye ndoa hautalia na kwenye uzao wako hutalia, uwe na uhakika kila ibada zitakazokuwa zinafanyika lazima upako na nguvu na Yesu kudhihirika waziwazi kutatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni neno la majira hili limeachiliwa na Mungu wakati ananifunulia haya. Ndio maana akaniambia yaandike, yako humu. Nasema hivi, watumishi watakaosema sasa tunataka tuanze kuandaa makongamano ya kuwaleta wa baba na wa mama na mabinti na vijana waijue kweli kupitia mahusiano yaitwayo ndoa. Nakwambieni watumishi wa kwamba tunaenda kusikia vitu ambavyo mwanadamu hajawahi sikia, na kila atakavyosikia ndivyo kiwango cha kumwona Yesu kitakavyoongezeka. Kwa hiyo mlango umefunguliwa. Kwa mimi nakaribisheni tushirikiane kuiandaa haya makongamano. Hapa ndipo taifa limefungwa, hapa ndipo kanisa limefungwa, hapa ndipo wahubiri wenye hekima na mafunuo na nguvu wamefungwa. Hapa ndipo waimbaji wenye ndimi za roho na wanaoomba kwa lugha na mafuriko na mabubujiko ya ndani ya roho, hapa ndipo yamefungwa. Sasa saa yake imefunuliwa, watu wanapaswa kuijua, nayo ipo hiyo saa, unapaswa kuiona tu kama we ni mtumishi, kama we ni mwombaji, kama we ni mdau. Nasema tena, huu ni muda ulioachiwa. Mimi nimeambiwa hivi jana tu, nimeambiwa hivi wakati Yesu ananiruhusu kukitangaza hiki kitabu, akaniambia hivi, waambie watu wangu kwamba walipokea neno hili litawafungua kila engo. Na shetani anajua. Ndio maana jana alitaka kuniua kwa njia ya ajali. Jana nilipolipokea tu hili neno, jana nimetoka kupeleka kitabu mahali mjini, nikakutana na ajali. Yaani ilikuwa kidogo nikanyagwe na gari la mchanga liko nyuma. Kwa hiyo yani malaika alishuka akashika gari iliyokuwa mbele, zilikuwa mbili, akashika na lile fuso lililokuwa nyuma. Halafu pikipiki yetu ikagandia pale pale. Anajua watu wanaenda kujua nini kuhusu hili swala. Watu wanafurahia tendo linalofanyika muda huo, wanandoa au wapenzi wakiwa kitandani, lakini hawajui kinachotengenezeka kwenye hilo tendo ili upate matokeo gani baada ya hilo tendo. Watu hawajui. Sasa mimi nimesema hivi, penye kipitishio ndipo pamepata changamoto. Kwa hiyo kila kinachopita pale kinaambukizwa. Kwa hiyo kama Sio kimepata changamoto, kinatakiwa kiwe kwenye matengenezo ili kitakachokuwa kila kinachopita pale kiwe salama. Sasa angalia Zaburi ya 58 mstari wa 3 unasema hivi: wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea, wakisema uongo. Sumu yao mfano wake ni sumu ya nyoka, mfano wa fira kiziwi azibaye sikio lake, asiyesikiliza sauti ya waganga, ijapo wanafanya uganga kwa ustadi. Sasa angalia Biblia inavyosema, inasema hivi: wasio haki wamepotea tangu tumboni. Alafu jambo la kwanza. La pili, tangu tumboni wamejitenga. Kwa hiyo wamejitenga na haki ya Mungu. Tunaenda vizuri. Sasa huku nimeanza kwenda, nilikuwa najaribu kusummarize. Sasa huku nimeanza kwenda, unapaswa unisikilize vizuri, ili wewe unayeomba mtoto kwa Mungu kila siku uelewe huyo mtoto huwa anakuja kwa njia ipi. Kwa sababu Biblia inasema hivi: tangu kuzaliwa kwao wamepotea. Sasa basi, tunapoona uzao tunaohubiri kila siku, njia vijana tunazoziendea, na mimi nikiwemo, maana na mimi ni kijana, ijapokuwa naelekea huko kwenye ukijana mzee, sasa sijui, ila na mimi ni kijana, si ndio? Okay. Sasa Mungu anajaribu kuturudisha ili aturudishe kwenye njia tuliyoiacha, tukaenda njia isiyo yenyewe, tukapotea. Kwa hiyo anajaribu kutuita ili turudi, asije akatuadhibu. Sasa basi, kila anavyojaribu kuturudisha, mioyo yetu inakuwa migumu na ufahamu wetu unakuwa mzito wa kutokuelewa Mungu anachokisema kila siku. Kadiri Mungu anavyojaribu kujifunua kwa ukali na namna, kwa njaa na kwa mapigo na kwa ahadi za adhabu, unaona kizazi kilichoko hakistuki wala kutetemeka. Sasa cheki sasa, shida sio kile kizazi kilichopo. Angalia Biblia inavyosema, hicho kizazi kinachotakiwa kurudishwa, maana kiko juu ya nchi. Biblia inakionyesha kupotea kwao hakukuanzia eneo walilopo. Kupotea kwao kumeanzia eneo walilopita. Watu hawajanielewa ninachokisema. Ili uelewe kwamba tendo la ndoa Linapitisha kitu gani? Ili wewe watu unajua watu wanaenda wanamwomba Mungu, Mungu naomba mtoto. Ni kweli Mungu ndiye mtoa watoto, lakini hatoi hivi hivi. Alikuwa ananifundisha leo Roho Mtakatifu wakati ananifundisha hili kwamba peleka hili. Alikuwa ananifundisha akaniambia imepelekea watu wake akafunga kwanza matumbo yao ili mpaka wajue hiki kitu. Watakapojua ndipo watengeneze, ndipo matumbo yafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia hivi, makongamano ya aina hii kwa wakati huu, kama watumishi, maaskofu na wachungaji na watu wote walioko duniani, tunataka makanisa au kanisa la Mungu tunalotaka kuliongoza au tunaliongoza liwe na nguvu na upako. Halafu ndani ya kanisa kuwe na viongozi wenye nguvu, mashuhuri, wenye kumhofu Mungu. Halafu juu ya nchi waweko wa viongozi wenye kumtii Mungu na kumheshimu kwenye nafasi zao. Huu wakati limefunuliwa neno hili. Mimi nakwambia sasa, ngoja nikuache hapo nisije mkasema najiproud kuwataka mnikaribishe makanisani mwenu. Ukitaka unikaribishe sawa, usipotaka mimi sikulazimishi. Utalisikilizia kwenye mtandao, ila hutalisikilizia kwa upana wake, maana hili linakuja kwa dakika chache tu. Nasema hivi, watumishi wanatumia nguvu kubwa kurudisha kizazi kilichoko juu ya nchi kisimtende Mungu dhambi. Kwa hiyo kimtii, lakini hakimtii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema hivi, hao wanaotaka kuwarudisha, jambo la kwanza, wamejitenga tangu tumboni. Wamejitenga. Manake wamejitenga na hicho unachotaka kuwaletea, wamejitenga nacho. Jambo la pili, wamejitenga na haki ya Mungu anayoitaka ile haki katika kizazi hiki kwa ulimwengu ije, ili wafurahie kuifurahia dunia na maisha walionayo na mambo wanayofanya, ili wapate kufanikiwa. Kwa hiyo ile haki inayotakiwa na yenyewe wamejitenga nayo. Ndani yao kukainuka mambo haya. Jambo la kwanza, kukainuka uongo. Jambo la pili, kukainuka sumu yenye maneno, yenye kuua, yenye kuumiza, yenye kurarua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo wakati anasema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, kitainuka kizazi kitukanaji, kisiotii, kisichotii wazazi wao, kisichokuwa na suluhu, kisichotaka suluhu, chenye majivuno, chenye kujipenda chenyewe, chenye kisichompenda Mungu. Sasa hiki kizazi mimi na wewe tunayehubiri tupo katikati ya hicho. Kwa hiyo kikitaka kupigwa, ujue tunapigwa wote, maana tuko katikati yao. Sasa angalia, lakini pia hiki kizazi Njia kilichokiendea, kwa sababu kama wamejitenga, wameenda njia sio kwako Mungu. Kwa hiyo uwe na uhakika mambo watakayoyapitia ni si ya mfano, yasiyoendana na asili yao. Kwa hiyo itabidi warudi kwa asili yao. Wanajua wametokea kwa Mungu, kwamba asili yao ni Mungu. Kwa lazima watarudi kumtafuta Mungu. Uwe na uhakika kama wamejitenga na haki ya Mungu tangu tumboni, ni ngumu sana kujua namna ya kumtafuta Mungu kama hakutakuweko neema na hekima ya Mungu na majira yaliyoamuliwa ya kukisaidia kizazi kirudi tumboni kwa mfumo wa neno linalokuja na kwa mfumo wa Roho ili kiweze kusaidika. Ni ngumu sana. Kwa tunaweza tukawafundisha watu namna ya kuomba na wasielewe. Kwa nini? Maana tangu tumboni wamejitenga. Kwa hiyo ndio maana nikasema hivi, tunaweza tukawa tunahubiri halafu Mungu anasema hamjanilingana, inabidi mnilingane. Kwa sasa wanakuwa wanajiuliza kumlingana Mungu ndo namna gani? Kumbe pitishio lilishaasilika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cheki, kama wasio haki wamejitenga, swali la Mungu kwetu ni hili: wenye matumbo ya kubeba hizo mimba wanajua kwamba kuna athari ya kizazi kitakachopita humo, kuna hatari ya kujitenga na haki ya Mungu. Halafu swali la pili ni hili, kutoka kwa Mungu kuja kwetu. Je, wanandoa wanapokuwa wanashiriki tendo ili wapate mtoto, wanajua mazingira anayopaswa kupita yako salama kiasi gani? Jambo la tatu, wanandoa au wanaotaka kuingia wanajua zana za Mungu zinazoweza kutengeneza hicho kizazi kitakachopita hapo ili kisije kikajitenga na Mungu kikapotea. Wanajua asilimia ngapi ili waweze kufanya maandalizi ya kuandaa zana za kulilinda lile eneo litakalopitisha ule uzao usijitenge na haki ya Mungu ukapotea, ukawa umepata mtoto wa mwilini lakini ukamuuza jehanamu, ukampoteza. Sasa haya ni maswali ya Mungu kwetu sisi wanadamu, tunaelewa hiki kitu? Kwa hiyo kama hatuelewi, maanake tunapaswa kujipanga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasema hivi, kama angalia sasa, kama mimba inayosababisha aliyejitenga awe kwenye tumbo, basi kuna kisababishaji kiliyesababisha huyu aliyejitenga awe kwenye tumbo.
Ngoja nirudie. Nasema hivi, kama aliyewahi kubeba mimba au ujauzito akabeba mtoto tumboni katika wanawake wote walioumbwa na Mungu tangu mwanzo mpaka mwisho wa dahari hii ambayo Yesu alisema, ni mmoja tu ndiye aliyebeba ujauzito bila kulala na mwanaume, ni Mariamu aliyembeba Yesu kwa kupitia neno. Kwa hiyo Yesu akazaliwa kupitia neno, naye neno akafanyika mwili, akaingia tumboni, akawa mwili, akazaliwa bila kutumia tendo la ndoa la mume na mke. Tunaenda sawa sawa? Okay. Kwa hiyo tunaelewa hivi, sisi wengine wote baba zetu walishiriki tendo na mama zetu, ndo mimba zikatokea. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo sasa, kama aliyoko tumboni anayejitenga amesababishwa na tendo la kitandani akajikuta yuko tumboni, maana yake tendo hilo linapaswa kulindwa na watu kujua namna ya kulishiriki na lengo na nia na matokeo, ili linachokipeleka tumboni kisije kikakosana na Mungu kitakapozaliwa. Ngoja nirudie, nasema hivi, ngoja nihame hapa, ngoja kwanza nihame hapa nikupeleke mahali, halafu nitarudi hapa nikupake kidogo, halafu twende mahali kwanza. Watu wengi sana wanajua hivi, yaani msije mkashangaa mkasema hivi, ina maana Malendeja amekuwa mwanasayansi. Ni mimi ni mwanasayansi, yeye ni mwanasayansi, ila sayansi yangu ni ya Yesu Kristo kuliko sayansi zote. Sasa sayansi ya duniani imefundisha hivi, mbegu za mwanaume ndizo zinazosababisha mama apate mtoto, au mbegu za mwanaume ndizo zimesababisha au ndizo zinazosababisha mtoto kupatikana tumboni. Hiyo ni sayansi ya ulimwenguni. Sayansi ya ulimwengu huu sio kweli. Usishangae. Sayansi ya mbinguni, mbegu za mwanaume hazikutengenezwa kuumba mtoto. Hazina uwezo huo, hazina. Watu sikia, mimi niliyekuwa nasikizishwa nilikuwa namwambia Bwana rudie mara ya tatu ili nikuelewe, maana nilizaliwa katika mwili, kwa nikakutana na mambo mengi sana. Narudia, nasema hivi, yaani nasema hivi, mwanadamu chanzo chake sio mbegu za baba kwenda kwa mama ili atengeneze mtoto. Hiyo ni X kubwa sana.
Chanzo cha mwanadamu ni neno la Mungu. Mwanadamu aliumbwa kwa neno, maana Mungu ni neno. Kwa hiyo kila kilichoumbwa kilitokana na neno. Sasa basi, kama mwanadamu ni neno, lazima neno lije limuumbe mtoto kwanza, ndipo mbegu zikamilishe awe mwili. Tujanielewa nachokisema? Si mnaonaga aibu? Sasa mimi mnaona aibu, lakini hamuoni aibu kumtenda Mungu dhambi. Kwani uone aibu kukasirika? Wewe uone aibu? Eti wewe mama unanisikiliza, wewe baba, wewe mtumishi, kwani uone aibu hivyo kukaa hivyo na hiyo chuki na hiyo hasira na kutokumsamehe rafiki yako na ndugu yako? Kwani uone aibu kwamba hiyo ni dhambi ya aibu kubwa mno? Maana Mungu amesema kila msimamapo kusali sameheni kwanza, msiwe na neno lolote juu ya watu. Kwa nini tuna hali hii? Sasa unawezaje kuona aibu mimi nikitaja mbegu za mwanaume? Kwa sababu hata neno ni mbegu. Neno. Kuona mimi najiwekea kinga usije ukanihukumu kwamba Malendeja sasa huyu ameamua kupayuka. Sio kupayuka. Neno la Mungu ni mbegu, kama ulikuwa hujui. Nasema hivi, mimi nakwambia hivi, nawaambieni wana wa Mungu, kama tutamuelewa Mungu kabisa anachokitaka, tukaijua nia yake Yesu anayoitafuta duniani kwa wanadamu. Wanadamu, wanasayansi itabidi wakasome tena upya. Watasema roho, kumbe tumedanganya watu. Rakabusirabukura shandarabu. Ngoja tufungue maandiko, maana ndio hakikisho letu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yohana 1. Biblia inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno. Kwa hiyo mwanzo hakuweko Mungu, lilikuweko neno. Hilo neno ndiyo huyo Mungu. Kwa hiyo kabla hajajitambulisha kuwa ni Mungu, tumjue jina lake ni Mungu, anatutambulishia kwamba mwanzo wake yeye huyo Mungu ni neno, ili ujue kwamba vyote unavyoviona havikutokana na neno Mungu, vilitokana na mwanzo neno ambayo ndiye Mungu halisi. Tunaenda sawa sawa? Nasema hivi, kila unachokiona kilichoumbwa, kinachoonekana na kisichoonekana na mwanadamu aliyopo leo, ametokana, yani mwanzo wake ni neno. Tuko sawa sawa? Ila huyo mwanzo ndiye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sasa, kama mwanzo ni neno, kwa hiyo vitu vyote vimetokana na huyo mwanzo aitwaye neno. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo sasa Mungu ikatubidi atutengenezee jina ili tu asiwe neno asiyekuwa na jina. Ndiyo akaitwa neno. Neno la pili akaitwa Mungu, akawa Mungu. Ila akilivua jina hilo Mungu, anakuwa neno huyo Mungu. Ndipo anavyosema, anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Sasa sikia sasa, Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Sikia sasa, ule mstari wa pili wa tatu unasema hivi, vyote vilifanyika kwa huyo. Nani? Neno. Sikia sasa, ni umenielewa? Sasa ngoja nikurudishe. Kama mwanzo wa mwanadamu ni neno, kwa hiyo ukiniambia mbegu za mwanaume zinaumba zinatengeneza mtoto, umenidanganya. Umenidanganya. Kwa sababu vyote pasipo huyo neno hakuna ambacho kiliweza kufanyika nje. Sio mimi, ni Biblia imesema kwamba hakuna kingine kilichokuja nje, kilichotoka nje kikatengeneza kitu kingine. Hakipo. Ndivyo anasema, hakuna kitu chochote kilichofanyika bila hilo neno, hakipo. Kwa hiyo kama hakipo, uwe na uhakika kilichoanza ni neno. Hivi vingine ndivyo vinakuja kumalizia, kukamilisha, lakini msingi wa mambo yote ni neno lake. Kwa hiyo sasa, kama mwanadamu ni neno, alitokana na neno, lazima anapotaka kuzaliwa kupitia tumbo la mwanamke, lazima aanzishwe neno kwanza. Atakapokuja kwa njia ya neno, ndipo hivi vingine vinakuja vinamkamilisha awe mtu. Mnanielewa nachokisema? Nasema hivi, sikia sasa basi, kama mwanadamu alitokana na neno, tumboni haziingii mbegu, linaingia neno lililobebwa na mbegu. Nasema hivi, ngoja twende hapa Rikabosiki. Mwanzo Yohana 8, Yohana 8 mstari wa 30, Yohana 8 mstari sio wa 30, ni mstari wa 44, unasema hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndiyo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo uongo. Sasa angalie, mimi narudi kwenye mstari ule wa 45, unasema hivi, ule mstari wa 45 unasema, mstari wa 44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Sasa ile B yake ndio naitaka, inasema hivi, yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Kwa hiyo mwanzo wake yeye hana neno, mwanzo wake yeye ni muuaji. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo wa huyu, tangu mwanzo Hasemi kweli. Halafu huyo neno tangu mwanzo ni neno, halafu vyote vilitokana na yeye, huyo neno tangu huo mwanzo. Tuko sawa sawa? Sasa sikia, ili Ibilisi awe na watoto aitwe baba, inabidi aliondoe neno kwanza lililowafanya wao watokane na hilo, ili na yeye aingize mwanzo wake uitwao uuaji. Haleluya! Sasa alipotaka kumharibu mwanadamu, ili mwanadamu asisikie tena, asimsikie Mungu na kuzitenda kazi za Mungu, alichomfanya ni kumwondolea lile neno au kumwondolea ile sauti au kumwondolea usikivu wa lile neno alilotokana kwa hilo neno, ili sasa amuingizie kitu chake kinachotokana na mwanzo. Sasa cheki, baba atakapokuwa anashiriki tendo, asiwe na sauti ya Mungu kama neno itakayoenda kwenye mfumo wa uzazi wake kama neno, ili huyo baba mwenye sura ya Mungu asije akaliachilia lile neno likaumba kitu kinachoitwa mtoto, ili huyo mtoto atakapokuwa anatembea duniani asitembee kwa asili ya Mungu atokanaye na neno. Nasema hivi, kama Yesu anasema kuna kazi huwa tunapenda kuzitenda sio za kwake kama baba yetu. Maana anaposema baba yetu manake ametuzaa, si ndio? Okay, ametuzaa kwa neno tukawa wana. Maana hata Yesu alizaliwa kwa neno, alizaliwa kwa neno, ili upate kujua kwamba neno ndilo huwa linamuumba mtu. Angalia Yesu alivyopatikana, ndio unielewe kwamba waliotufundisha kwamba mbegu za mwanaume ndo huwa zinazalisha mtoto ni uongo, ni uongo. Ingekuwa namna hiyo, Yusufu angelala na Mariamu kwanza, ila mtoto huwa anakuja kwa neno kwanza. Sasa Mariamu alitegemea kusikia ili neno liende kwenye mfumo wa uzazi wake likatengeneza kinachoitwa mtoto. Kwa hiyo yule mtoto atakapokuwa tumboni anakuwa sio mtoto atokanaye na asili nyingine, bali anakuwa mtoto atokanaye na neno, maana mwanzo wa neno ni kweli. Kwa hiyo mimi nimewaambia iliyo kweli. Kwa hiyo, kwa nini? Maana nilikuja kwa njia ya neno, nikaingia tumboni, nikawa mwili. Kwa hiyo nilipotokezea duniani, nikatokezea nikiwa na mwili kama mtu, kama ninyi. Kwa hiyo mkinishika na mfupa kabisa ninao, mkinishika na mnyama hii ninayo, mkinipiga na mimi nasikia na maumivu, mkinichubua na damu zinatoka kama za kwenu. Lakini kwenye tumbo la Mariamu sijaingia kwa mfumo wa mbegu za mwanaume, nimeingia kwa mwanzo nilikokuwa tangu mwanzo. Mwanzo ni neno. Kwa hiyo mimi hutokana na neno. Kwa hiyo kama Yesu alitokana na neno akawa mwili, na mwanadamu anayezaliwa chanzo chake ni neno. Kwa lazima neno ndilo litangulie kwanza, halafu sasa zile mbegu zina kazi yake. Nitakuonyesha. Asikia lengo. Kwa nini Mungu alifanya hivi? Alifanya asije akalitenganisha neno kwenye uzalishaji wa watoto, ili watoto wasije wakajikuta wanasema lugha nyingine isiyotokana na neno lake, maana neno lake tangu mwanzo ni kweli. Kwa hiyo sasa, kama aliyejitenga tumboni anasema uongo, maana yake kilichoenda tumboni hakijatoka na neno. Kuna kitu kimetangulizwa, mbegu zikalibeba, kila kiingia tumboni, akatengenezwa mtoto, akajitenga, akaanza kusema uongo. Halafu Yesu akasema hivi, shetani ni baba wa uongo. Kwa hiyo sasa, sijui kama watu wananielewa. Ngoja nirudi hapa. Tunaweza tukakaa tu kwenye mstari mmoja tuuelewe, maana Yesu aliuandikaje au hili neno alilifunuaje? Anasema hivi, ule mstari wa 4 unasema, ndani yake ndimo kulikuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuliweza. Sasa angalia ule mstari wa 12 unasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio waliaminio jina lake. Mstari wa 13, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili. Sikia hiyo, bali angalia anavyosema, wala si kwa mapenzi ya mtu. Mmejamiana, mimi labda nitumie hiyo lugha, mkiwa kitandani, ghafla katoto kakatokea. Sasa Biblia inasema hivi, unaona wana walioko duniani. Sasa utaelewa kwa nini Yesu anataka watengwe, wazaliwe mara ya pili, maana walizaana kwa mapenzi yao. Sasa kama walizaana kwa mapenzi yao, hawawezi kumtii. Nasema hivi, angalia Biblia inavyosema. Ule mstari wa 13 unasema hivi, waliozaliwa si kwa damu, jambo la kwanza, wala si kwa mapenzi ya mwili, jambo la pili, wala si kwa mapenzi ya mtu, jambo la tatu hilo, bali check sasa, kwa Mungu. Mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Akauona utukufu wake. Kwa hiyo tangu mwanzo vyote vilitokana na huyo neno. Lengo lake hilo neno lidhihirishe uzima na utukufu. Kwa hiyo waliomwamini Yesu Kristo hawakusaliwa kwa mapenzi ya mtu wakiwa kitandani wakishiriki tendo. No, kuna mpango kamili ndani ya baba uliingizwa na Mungu akasikia. Halafu kuna mpango kamili ndani ya mama wakati anataka kushiriki lile tendo akaandaliwa kwanza. Halafu wakati zile mbegu zinaondoka kwenda kwa yule mwanamke, ziliondoka na lile neno zikaliingiza kwenye mfuko wa mwanamke. Sikia, kwa kuwa lile neno ndilo lililomfanya huyo akawa mtu, likarudi kwenye asili yake likamtengeneza akawa kiumbe. Ghafla akaanza kuwa mwili, akazaliwa, akatokea duniani. Asikia, alipotokea duniani, Yesu alipokuja wakamwamini, wakajua huyu ndiye mwana wa Mungu. Kwa hiyo cheki Biblia inavyosema, wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sasa cheki, hao wana wa Mungu hawakutokana kwa mapenzi ya mwili, bali kwa neno wakaitwa wana. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, ni rahisi sana hao watu wakipatikana kumsikia Mungu na wakamfuata, ni rahisi sana. Sasa nafikiri umeanza kunielewa. Ngoja nikuache hapa leo. Mungu akubariki sana. Amen.